Kama ndani mnakula kula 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 na wenzenu ambao wako pale wana shida na njaa. Hizo tabia ni tabia gani? Na sisi tuko tunasema sisi ni wacha Mungu, sisi ni wacha Mungu, tuko tunaenda makanisani. Hata huko makanisani kwenye tuko tunaenda kumdanganya Mungu. Lakini nataka niwaambie hivi, hizo sio tabia mzuri za kusema sisi tunamdanganya Mungu. Tukome na tabia za namna hizo.
Kabisa. Labda kwa upande wako kutokana na mila zetu sisi Wabembe, ningetaka kidogo niweze kukuulizia Dingo. Ni mila ni sheria hii pia ambayo tunakuaga nayo ambayo kwa upande wako unaionaga haijakaa sawa upande wa ile mila yetu sisi.
Tabia ambayo mimi naona hatujikaa sawa ni tabia za uchawi. Uchawi unashamiri sana Mbabembe. Tuachane na lugha na kusema sema vitu ambavyo havina hata maana. Sisi tumeshakuwa watu wazima. Tuachie watoto nao hao ambao wako wanazaliwa makambi watufate. Kitu cha maana tuachane ile hali ya uchawi na kufuatafuatana. Na kingine niko nataka kusema mambo ya Marekani kwa sababu tutakuwa haraka haraka kwa hali ya mvua. Wa vijana ambao wako wanaenda kwa Marekani, mnaenda kubaka mtoto. Mtoto wa mke wako ameshakuwa kama vile mtoto wako. Hautakiwi kufanya vitendo vya namna hii. Niko nasemea kwa Marekani. Hizo tabia ni tabia gani? Na nyinyi mlitoka hapa mko wa Kristo hapa ndani ya kambi. Hizo ndio tabia ambayo mnabeba huko Marekani. Walio wengi watafukuzwa huko Marekani. Wa vijana na wasie sana ambao mko huko Marekani, ma state yote, Kentucky, California, Iowa, Kentucky, Maryland, yani mikoa ambayo iko huko Marekani tu. Mwachane na hizo tabia. Wewe umeenda kuoa mama yake ya mtu, tena wewe tena unataka uchangie mtoto na mama yake. Yaani radha ya mama yake hujaisikia vizuri, mpaka tena uanze kwenda kumuoa mtoto. Kenye niko nataka kusema, tulisikia huko Kentucky, Marekani, mkoa wa Iowa, kuna kijana aliwahi kufanya kumbaka mtoto wa mke wake. Mimi niko nataka kusema msimpe adhabu Wabembe wote na makabila yote ya ndugu zetu wa Kongomani ambao mko huko Marekani. Mumsemeo kijana. Muwezi kuambia wazungu huyu kijana labda ni akili zake hazikutimamu, na wale mke wake asifanye kosa. Anaona hii ni hali mzuri, kijana huyo afungwe kifungo cha maisha. Siku moja vitakuingililia. Lakini ninachotaka kusema watu wote ambao wako kule Marekani, ma state ambao Marekani, emu yababondo ambao ele o Marekani, muntendelo kyo mumbakani bokyo mutangongana bakyongo basoshi bala babondo bale olya muntendele mumbwele ni bokyo ntumango ala akili ba atenga.
Okay. Yes.
Sio mtu anafungwa huko na nyinyi mnamkalia kimya tu, wewe no asafungwa. Inakuta mwenzako, lakini ujue siku moja wewe na vitakukuta.
Okay. Yes, Dingo, mi nafikiri unafuatiliaga pia swala la mziki la hapa kwetu. Kuna wasanii pia ambao ni wasanii gani ambao mara nyingi unakuwa unafuatilia kazi zao hapa?
Bo wasanii mimi ambao nilikuwa nawafuatilia, mimi sijachukia msanii yeyote, au wa Folio, wa P-Boy, kama njoo ba P-Boy, kama ni wanani. Bo sasa hivi ndugu yangu nani Emoda ameshaenda Marekani. Ule Emoda mimi ni mtoto wa babu yangu wa Sukulu. Baba yake alikuwa di village pale ni Batombwe. Kama vile gisi niwaambia kama Watombwe ni wajomba zake na kambo yangu.
No.
Nimeshawahi kuambia hivi. Watombwe ndio wajomba zake na kambo yangu mzamama.
Kabisa.
Sasa Emoda ameshaenda kule Marekani. Huyu nilikuwa nikimfuata sana wakati walikuwa wakiimba na dada Edwine.
Okay.
Mimi huyu dada Edwine niliwahi kufanya naye kazi hii ya kushuti.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema wasanii nao ambao tuko dao hapa kambini. Tarehe hizi tarehe 7 mwezi wa 4, mwezi hivi umekwisha. Hivi tunataka kuingia mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo kiani niko nataka kusema wasanii ambao wako hapa, mwe mnatuimbia vizuri na nyinyi mnatuhamasisha.
Kwa hawaimbi vizuri.
Wanaimba vizuri, lakini wanaimba tena na magomvi, tena kuweka weka machuki, unafiki. Mwachane na mambo ya unafiki, mwachane na mambo ya magomvi. P-boy, Folio, mwachane na mambo ya magomvi. Itawasaidia nini hivi? Kwanza nyinyi mnasikia wa Diamond wanakuwa wanapigana na Walikiba na wengine huko, mmeshawahi kusikia wanafatana
Bado.
Si niko nauliza, mmeshawahi kusikia P-boy nani msamani huyu Diamond
Pato rafiki.
na Patorati kama na wanani na Babushoke, ule mwingine msanii ambaye alienda Uganda chief.
Okay.
Mmeshawahi kusikia hapa Tanzania wasanii wanapiga pigana ama wanafatana?
Ulikuwa unafuatiliaga nyimbo za Bushoke pia?
Bushoke ni rafiki yangu sana, kwani mpenzi sana na chief.
Na ule naye ule mwenye alimba mimi ni msanii, mimi ni msanii kilio cha jamii, sijui kama anaitwa nani, Afande Sele.
Afande Sele.
Wale ndio wasanii ambao tulikuwa nayo, na huyu nani Feruze, mambo ya ukimwi saliwahi kuimba.
Feruzi.
Kwa hiyo mimi nilifata wasanii sana wa hapa Tanzania, na mimi kenye niko naomba hapa Tanzania, mimi niko napenda wasanii ambao wako hapa Tanzania wazidi kupendana, kwa sababu wale wakipendana hata hapa kambini watawaiga.
Hiyo nyimbo kumbe ulikuwa unaifuatilia.
Mtu anaiga kwa mtu ambaye ameshazaliwa mbele.
Mbele.
Hakuna mtu ambaye ataweza kuiga mtu mwenye kuzaliwa nyuma. Haya yote maobishi ambayo tuko tunafanya fanya hapa. Maana mase maobishi matomo etano. Maana maobishi mo pumbavu tu. Wasange mwana wabota obe ama wala tata ele anana bibi byanyu bya ale. Na obongi na swande once ele. Sasa oboshimbwele obitata. Obe mmejibu na sobitata walobota ine. Oshitola ele nini nishita ngocha ngao bwa mpya.
Sawa sawa.
Sawa?
Ole enge eto ya shamiri manga sana après avoir Nyago mani ni kilelo ukiochangele cha Nyago mani. Yes, labda kwa wale ambao hamtuelewi kidogo tubadili lugha. Kuna kitu ambacho kimeshamiri sana kwa hapa kwetu baada ya Nyago kumuoa Dogo Zuu, msanii wake pia. Kuna watu wengi ambao wanadai kwa nini Nyago ana tabia kuoa wasanii ambao ni wasanii ambao wanapatikana kwenye kundi lake. Wewe pia unakuwa unaizungumza vipi?
Mimi nitaweza sema Nyago hana makosa. Ni tabia za watoto wa kike, ni wahuni. Kama Nyago anakufata, wewe huwezi kumkatala. Yeye Nyago atakuoa kwa kinguvu. Ni tabia za wale watoto wa kike, hawana akili sawa tu. Kama mimi nimeshaonekana mimi niko peut-être, sijui kama uko naelewa.
Yeah, na kweli.
Mimi nimeshaonekana mimi niko peut-être. Si unaona hao wamezishwa Kongo. Kuko mtu ana defa ule mwenye alikufa alikuwa anaitwa General. General wa muziki. Kofi anaitwa Rambo. Rambo ule wa vita. Bo sijui kama wera sone. Wale wakifata wale watoto wa kike. Ni watoto wa kike kiuni kiuni tu. Kwa sababu mimi nishajua kama mimi niko nani peut-être wako, mkubwa wako. Sitakiwa kumuoa msanii wangu.
Okay.
Natakiwa nimheshimu kama vile dada, kama vile mama, kama vile shangazi, kama vile mtoto wangu wa kazi.
Kabisa. Kabisa. Labda wale ambao hawaelewi Kifaransa kwa peut-être ina maana
Peut-être ni hali tu, ni hali ya kuonekana, ni muonekano.
okay.
Hata kama mimi sikusoma sana, lakini najua jua mmoja mmoja wa Kifaransa.
Okay.
Peut-être mimi nitaweza sema tu ni hali kama vile muonekano. Ni hali tu kama vile ya muonekano, uonekane wewe unajulisha ya kwamba wewe.
Muonekano.
Sisi angalia, sisi wa Kristo tunaambiliwa sisi ni barua. Kwa hiyo eti ni motaki tenda ni motaki songola tole anena buchika. Buchika wonge bomiza sana. Tomuke manyaka buchika bomiza sana. Nyinyi mjua yake kama uchoyo unakuwa unumiza sana. Mfano huko unaenda unatafuna muogo wewe dada, huko na mimba. Mimi niko na mimba bwana. Wewe usiende kule. Kwa nini unamuima na ule alikuomba? Na ndio maana wamwizi wataendelea kutuiba sana.
Kabisa.
Wataendelea kutuiba kwa sababu sisi tabia zetu na sisi hazieleweki, hazitaki kuonekana.
Okay. Yes, lakini pia Dingo unakuwaga na kitu fulani hapa kama nzela, na sisi utakuwa umeelewa hiyo kauli.
Na makanisani tuko tunaenda. Kaka mpasuko.
Kama yani kidogo kanakuwa kanakufananisha na Lumumba.
Hapo hivyo umegusa kabisa. Mimi nataka niongee hiki kitu kumtandao, watu wengi wasinione mimi niko muuni. Mimi niko mtu kama watu wengine.
Okay.
Na acha hii niongelee wazi. Inishikyo ba muni banduko chane babembe. Ile nto wabochwa byangene tu. Maana tata balokondana hata kama balo achana ibitaka nyemo mwana ni mwana wa fulani bini ni na waini. China la malo tendwa myanelelo, china la tata lo tendwa myanelelo. Teleshi yote ndo lanyo okena la so iba tenda la wani bya bizazi bya butai. Sasa batumanga mwana kambe bakyotaki mwana munene te muni.
Okay.
Ine nabe na heshimu ba mu batu. Ine kweli nungeni kiwa ntukio desordre sana. Lakini sasa shikyo takietanya mipaka.
Kabisa.
Ino ngoja kwanza.
Okay.
Ino muntu tashwa nentani. Shike kama nanja na kebile butani.
Kabisa.
Shikyo babibyo. Lakini batumanga bana mona ine bine nose kambe. Na bange te balefi. Jingo! Jingo! Be bumbafu. Ndio bilelo. Ya abapere Sasa ulomo omo mundu abibyo shina lya kwenu. La nonzela yo momona.
Nilenkyo olwa Lumumba. Shikyo bana bekwa nunzira te muni. Ah. Enu ni motaki bwela ba Kristo nane. Shikyo bekwa enu epaswe te muni. Nata inabekwa te muni ne kanisa nilemona titre beni. Shisha tane mo titre. Nile ani no se wane muamini simple. Sasa ele omo wa chunguza chunguza ino benchungaji ele. Na hata asio muntu shikyo etama osa. Etabo ya Warumi. Iomi na vinachi, iomi na bibeli. Yatenda kila mtu atajibebea mzigo mwenyewe. Kwa hiyo obe mchungaji tolea yuko muntu. Wasange obe mse awa fulani sababu huyo na cheo. Ama kama ekibe emu yenyu ya cheo ile ya achwa Marekani ama ya achwa Kenya. Imana bana baba no biwa tapiko. Obintu imana bana baba no betole mwenjo. Obe bobe ba mujikrimu tona bakyomba. Bobi iba kwanji eta malaya tokyo basomba. Obe machi mwenyewe malaya wa shosho. Lakini tona wayi mtenga lo musuku. Wale lo musuku itengo. Lakini ba achiwa banobe bana sonya obiwa kwanji yani na eka machi wa fulani amweteta malaya sana. Ye.
Labda kidogo Dingo, kwa kuwa unaingiaga kanisani, kuna siku ushagawahi kukaa chini ukafikiria hivi hizi sadaka ambazo tunazozitoaga zinaendaga wapi?
Sadaka mimi nitaweza sema tusiseme uongo. Sadaka mchungaji atafika pale kuja kuchukua sadaka kule. Ya mchungaji anakulazimisha. Ni moto cha mchungaji ukiolazimisha mtu abe sadaka makala. Na kama mchungaji akiolazimisha, bibo benywanga tumwike mchungaji akiotoa. Aonge bila aonge akiwa bumbafwe. Sadaka ile yali watelecha mapaswa makanisa. Bebe sitoke tatenda dibo tomobe anu ila toyo pata zina mwikulu. Bole buka patu janga apana tuchimbe chana. To mango atenda sadaka ekyo bali watelecha mambo makanisa. Ila ya osan kanisa kama chi kidazi chayo kulwa choma tu ibo azina asadaka. Kama vile vyombo mangoma te kama ole njala mayatima wasiojiweza mao balola inos. Ila Mungu aonga bari lakini ta nyumuki wa Mungu sadaka Mungu huyo ule nyu sadaka au Mungu ale mbene. Benyo na mbora nyu Mungu ale mbene. Mungu tashimende bechuto mulabya Mungu. Nonge Mungu nonge tunashimai. To muna kamele kwanga nozi.
Ile wanga.
Ele kwanga.
Oh.
Tunawa Mungu ebechu. Tutaweza mpa Mungu kitu gani? Niko nauliza matajiri, najua Dar es Salaam kote huko kuna matajiri, Kinshasa kwetu Kongo, Maburundi, Marwanda, Marekani, Sudani, Kanada, Malawi, Mozambike, Afrika Kusini.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Mnasema sisi tunaenda kumtolea Mungu gari. Wewe ndio utamtolea Mungu gari, wewe ni bangi ama nini ni wewe? Wewe ndio ujionyeshe kule kanisani tu wakuone kama wewe ni tajiri. Pa kusema mi si tunaenda pale, mi nilitoa gari nilitoa gari 50 za kumpa Mungu. Wewe una bangi wewe. Kwa nini wengine matajiri hawana hata akili? Kwa nini hamsemi vitu ambavyo viko na maana na Mungu avichuje kwanza? Nyie hamuonake kama Mungu anakuwaka anachuje vitu vya watu.
Kabisa.
Mungu akichuje vitu vya watu.
Kabisa.
Na kingine kenye niko nataka kugusa leo, tutasema mambo mengi na tuweze kumaliza.
Okay.
Nimesema huku kwetu Kongo. Naongea kwanza mkiswahili, mimi niko Mbembe. Kwa nini hizo tabia za Kongo kuwanuana sana? Niko nasema kwetu, sijasema Tanzania. Bwana, nasema Tanzania hapa. Nasema Burundi. Niko nasema Jamhuri ya. Kwa nini hizo tabia za kuwanuana, tabia hizi ni tabia za wapi? Nyinyi mjue kama sisi tuko katika hali ya vita. Vita vya Kongo vilianza kwanza vilianza tangu 64 mpaka vikaja kutumbukia 70 na vitu. Mpaka leo tena tumetumbukia vita vya 66. Watu mnajua watu ngapi ambao wamesha kufa hapa mashariki ya Kongo na Kongo yote mzima?
Okay.
Sasa mauaji ni ya nini Kongo? Sasa kama sisi tuko tunaendelea kufanya mauaji ya namna hii, tutaanza kumlaumu shetani nini? Wengine wanauana, ukishikwa na maskari ni shetani mpumbavu. Shetani wa wapi? Shetani wa wapi ambao anakutuma? Ama ni vitabia vyako tu. Na hizo tabia sasa unatakiwa sasa na wewe wakukerebeshe. Mimi kitu ambacho tunaweza sema mashariki ya Kongo, naanza Moliro mpaka Uvira. Kwa hiyo napanda na bahari ya Tanganyika hiyo. Tuache mambo ya muuaji na kufuatiliana, tuache. Ni Wabembe huku Moba wanafuata nini, huku Kalemi wanafuata nini? Eske hiyo Kongo ni ya kwenu nyinyi? Kongo ni ya watu wote tu.
Wageni wangapi ambao wako hapa? Wa Nigeria wako Kongo huko. Mmisha wewe kuwafukuza. Kwa hiyo kitu ambacho niko nataka kusema, tuache mambo ya muuaji muuaji. Sisi wakimbizi hatutakuja huku kama hizo tabia hamzaziacha. Bechu wakimbizi totoshi cho Kongo kama chicho tabia tamwa chimalisha. Sababu benyo Kongo muna tabia chia kana ya kana benyu ba kwanza mtwana cho no Tanzania nongo anji to wa cho Tanzania no omonto te cha cho Tanzania obekyo Kongo ya soke. Ekyo Kongole ya soke. Mwa asento oo etemangu mwa masabya ngeni inde mwabombe ela sumu. Tabia chile zone ya Fizi chile tabia beni. Bibe chwa kimbizi tona cho inde tocho kwa manga. Nde ni motaki tenda dunia yose osale mbembe. Kila mtu ni motaka sapotini ontanda na boss bale Marekani ba sapotini. Sababu tabia binchi ya kana ya kana nzone ya Fizi. Ni to cha to bakimbizi obole moto basonga omoto Tanzania ono Tanzania mwangu iweto bechu twalo sena bitano na mo eme to mu eme bechu tutushira ba miembe tole bana ba ese tona cho o otomocho enda meto mahali ala tolushika shika tochu yana meto maeneo tole emambumia kana ya kana nibe ana be na masumu.
Okay. Yes, asante sana Dingo kwa ushauri wako, kwa kuwa wewe ni moja kati ya vijana ambao ni wahamasishaji sana katika mitandao, na nafikiri siku zote hichi ndo kitu ambacho kimekufanya uwe maarufu sana na watu wengi wao wazidi kukufuatilia. Pia cha kumalizia Dingo, nilikuwa nataka tuweze kuongelea hili swala kutokana na zaidi sana hawa vijana ambao wanakuwa wanajituma sana, kwa kuwa swala zima la mziki ni swala ambalo limewafanya vijana wengi wa hapa kwetu waweze kukaa kwenye hali fulani hivi ya kujipata. Lakini pia kuna kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa sana. Ukizingatia kuna wasanii ambao walikuwa wanashine, nikitaka kumaanisha walikuwa wanavuma sana, lakini sasa hivi kidogo ni kama vile wamepoa. Wewe kwa upande wako pia kuna wasanii gani ambao unakuwa unaangalia ambao walikuwa wana trend sana siku za nyuma, lakini sasa hivi wamezima?
Bo kwanza mwenye alikuwa na trendi sana hapa alikuwa mpo yangu P-boy, alikuwa muotwa.
Okay. Okay. Ni mipo yako.
Hivi simuoni mpo yangu mtoto wa dada yangu.
Okay.
Sijui kama misha na Marekani kama yuko wapi.
Okay.
Ule ni mpo yangu mzuri sana. Hana kosa na mimi na mimi sina kosa naye.
Okay.
Bo nani ameisha na Marekani Emoda kama vile nilivyomzungumzia.
Okay.
Ambao niko nataka waendelee na kazi. Ni hao wa nani? Folio na Banyago na wengine huku ambao nyinyi mnawajua. Waendelee na usanii na ile mambo ya kufuatiliana kufuatiliana.
Waache.
Bapi nani Nyago na Folio. Mwana emambo michangilana changalana niki mwele babembe. Mtu changa changana sababu beni. Ito mana lenge echa bala basani. Na enge na bani belela. Hiki ni kingine ambacho niko nataka niongee mkiswahili na mkibembe.
Okay.
Wandugu zangu dunia mzima, kuwe Tanzania, Burundi, Kongo, ile hali ya kutoatoa watu kafara ni nia gani? Imetoka wapi? Walio wengi hivi sasa hivi wako wanaua watoto wachanga sana. Nyinyi mjue kama mko mnafanya makosa sana nyinyi watoaji kutoa watoto makafara. Kama nyinyi wadada mnabeba mimba, mimba hii imesha kusukuma miezi 6, miezi 5, unaenda kuporomosha mtoto, unatoa mimba. Wewe ujue kama uko muuaji mkubwa. Kitu cha maana tuache kutoa watoto kafara. Mandoko chale babembe mule itwa to abanyu e kafara bana batolenge tabashina osa. Yesu hao aliombea msalabani, acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na makanisani tuko tunaenda, wengine wako majambazi, anajiweka mkanisa kama vile mlokole sana, kumbe ni jambazi ambaye anatesa watu huku maporini porini. Tuache hizo tabia, Mungu anatuchunguza.
Okay.
Mungu alisema hakika kufa mtakufa. Sasa kule kuanza kupunguza punguza watu, kutoa watoto wachanga kafara. Mimi nimeshawahi kuambia siku moja. Niliwaambia hivi, mwenyewe anaona yeye anataka kutoa mtoto kafara. Njoo tufanye na wewe evaluation. Njoo tuseme tu. Kama kuna nia ya kutoa mtu kafara, njoo nitoe mimi. Lakini vitu ambavyo tutaongea na wewe hapa tutasaini na wewe. Unikubalie kunitolea vitu vyangu. Wewe unaogopa kwenda kuzimu? Njoo tufanye na wewe, tuandike na tusaini basi. Mimi nitakufanyia kazi huku kuzimu kuliko kwenda kutoa baba yako kafara, mama yako aliyokukuzaa unamtoa kafara, mke wako anakukuzalia watoto wewe unamtoa kafara, kaka yako unamtoa kafara.
Okay.
Ni nini?
Sasa wakati utakapokufa hizo pesa zako wewe unajua wangapi ambao waliotoa watu makafara hivi pesa mpaka sasa hivi hawana.
Kama kina nani hivi?
Wako wengi tu, siwezi wataja hata majina, ni wengi tu. Huko kote ma Nigeria ni watu ambao wanatoa watu wa makafara.
Okay. Okay.
Naomba kama ni Tanzania mwachane hizo tabia za kutotoa watu makafara.
Okay.
Tuheshimiane. Kama ni Kongo tuachane na hizo tabia za kutoa watu kafara.
Kabisa eti.
Kafara na sumu na masisi, tuachane na hizo tabia. Kila mtu ajibebe mzigo mwenyewe.
Mwenyewe.
Na nyinyi bijambazi bijambazi bijambaka,
Kabisa.
mnakamata pesa tu, si kuua mtu.
Kabisa. Okay, labda okay.
We, ngoja ngoja nataka kumaliza. We kwenyu ni Kasulu, unaenda kuua mfano mtu Kibondo. Unasema si tunataka tupoteze ushahidi. Sasa unajua tunaweza toka hapa Kibondo unaenda hata ingine mikoani huku hapa Tanzania. Watakuona wapi wa ndugu zake na ule mtu? Mnyang'anye pesa tu mwachi wai. Nyi majambazi ya mko wake na konsei moja ni bangi tu. Mkamate mtu milioni 2 tena mwachi mnaua. Mimi naomba serikali iendelee kufanya vitu ya namna hii. Serikali dunia mzima iendelee kufuatilia watu wa namna hii. Asanteni na Mungu atubariki kwenye machache ya namna hii.
Kabisa.
Amen.
Yes, vizuri sana. Asante pia, lakini kuna kitu ambacho nitamani tu niulizie. Ulidai kuwa uliwahi kufanya kazi na Edwin ya kushuti?
Tulifanya kazi na dada Edwine.
Okay.
Ilikuwa tu kudharau mwanamke.
Okay.
Unemea alafu umjue mwanamke anakulaka nini.
Okay.
Tulifanya vile kama preventation ama kama vile nani, kama nitaka variete.
Okay. Kwa hiyo kwenye sini wewe okay. Kwa hiyo kwenye sini wewe naye mlikuwa mko vipi labda?
Tuliwekwa kama mke na bibi, mke na bwana.
Okay. Alikuwa kama mke wako.
Alikuwa kama mke wangu kwenye picha, lakini sio mke wangu kwa sasa hivi.
Okay. Lakini sio. Alikuwa ni wa kwenye picha.
Alikuwa kwenye picha kama vile jinsi nilivyocheza na ule dada Eliza, akaonekana ni mke wangu, kumbe sio mke wangu, tulicheza tu.
Okay. Okay. Kabisa eti. Yes, vizuri sana, lakini kuna watu wengi ambao wanadai ili mtu aonekana ameseremuka, ni lazima awe ametembea sana. Hii pia kwa upande wako unaona ni kweli?
Kuselemuka sio kutembea sana. Kuselemuka ni kusoma, njo nguvu za kila kitu na njo maisha. Utaweza tembea kama mbumbumbu unakuja tu, mimi nilifika Dar es Salaam, mimi nilifika Mozambiki.
Okay.
Sasa hii njo masomo.
Kabisa.
Wewe kama unasema wewe ulifika Mozambiki, wewe unaona nani ambaye ataweza shindwa kufika huko? Wengine walisema pale miaka ya zamani zamani akienda kuzunguruka Makobola, nilikuwa Bukavu kwa essence, kwa sababu anasikia Bukavu kwa essence. Kumbe hajafika hata siku moja kule Bukavu. Alikuwa kwake Makobola, kama alikuwa wa Kwangalula, ndio anaanza kudanganya nilifika pale Bukavu kwa essence. Juu nini? Essence njoo nini?
Kabisa.
Unataka utudanganye tu, tulikuwa kwako Makobola pale tu.
Kabisa eti.
Tuache mambo ya bangi bwana. Kitu cha maana kuselemuka ni kusoma, na kuselemuka ni kujibu mapaswa vile jinsi unavyoulizwa.
Kabisa.
Usiendeende na majibu ya kunywa kunywa, kwa sababu kuko watu wengi wanashindwa sana kujibu. Wale batumanga mbona mkia ule cha batumanga mbona iki baya bushenji sana. Inishi kiselemu akama lili nyata ni kiselemu. Bia byo moto chikwa nantu akete makamu masokyo no wabele ule o wamana tela bele ule. Bibi wake ola wake ola tibia bya tocha ola ntu. Ntu akete abe sambwe tela bele ajingoe. Ini binu shaba ni mwana no semya na oshimo nini oso etabile. Bitole muke ola byo moto chibwa. Lete shi selimu au kulu ujinga no pumbafu. Sasa wakama wanji kya kya bano be ma connection ma connect. Obe bibyo tu ike bongelo musuko na una bashitocha. Obonge bano kya ola ningwa bile. Mama jibu mukyo kya ola kya mama yenda. Na njoo maana siku moja pale kanisani kwetu kuna kijana mmoja nitamsema tu ni bofre yangu, Bofre DM. Mungu ambariki sana yule kijana. Tunasali naye pale kanisani kwetu. Asiona ajabu sana mimi bofre ni kusikia kumtandao sitamtukana. Aliwahi kuniuliza swali, mtu wa hekima bofre Jingo, hii swali aliuliza kanisa, ni mtu anatakiwa awe na muonekano gani? Mimi nilimwambia bofre ule DM, mtu mwenye kuwa na hekima sio mtu mwenye kujitapa yeye mwenyewe. Mtu mwenye kuwa na hekima ni kuchunguzwa na watu. Ale mtu apaswi chunguzwa na watu. Otona utenda ine Jingo ni kubantu hekima sana. Ule mtu hekima esko wino so mwenyewe muimo na chobe ali. Omuchunguzwa na batu abanyatechi tobika ola ola byokyo ola batu nabe chuto mu makanisa nde naona bakeleshito iyanja mitonde CEP Besilamu Baitawala Baneno Babranamu Baneho Bakatolika tu tunaacha majibu kunywa. Jibu kama vile gisi unavyoulizwa, na kama unaona haujuaki kujibu, kama basi kimya tu.
Kabisa.
Sio kujibu jibu vyako vya kutoka mwa akili tu, andale jingono nkiona binataka. Hata chimo sabibi kama lili ibu no bande atu.
Kabisa.
And kama njoo nitaweza kukupiga tu.
Asante sana.
Nijibu kama vile gisi ninavyokukuuliza.
Okay.
Usianze kunitukana. Sasa wengine utasikia hata hao vijana wavuta bangi. Bwana mimi siku nyingi unamuuliza tu kwa hekima, kwa busara yako. Bwana Mishe, mimi naona siku hizi onekane, wengine wanaanza kutukanana. Kaa kimya. Unaniuliza mimi niko mpaka unaona ajabu, mpaka vinakuishia.
Kabisa. Yes.
Na wewe nayo kuona umfuatilie mwanze kuchomekana kwa mangumi, unaona mimi njoo nilimua.
Mimi ndo.
Acha tu aikalie hivi. Lakini nataka kuambia wa vijana hivi ndani ya kambi. Ile yote matusi matusi ya kuanza kumtukana kijana mwenzako. Abata. Nya msikiaki njoo ile bangi ile la kwanga tu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.